Klabu ya Yanga imefanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa mabao mawili ugenini dhidi ya timu ya Rivers United ya huko nchini Nigeria katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kipindi cha kwanza Yanga iliingia ikicheza mfumo wa mabeki watano ambapo upande wa beki wa kushoto alicheza Lomalisa ambaye alikuwa anapanda na kushuka, na vile vile katika upande wa Djuma Shaban pia alikuwa anapanda na kushuka. Na kipindi cha pili ilifanyika mabadiliko kuanzia kwenye mfumo kutokea 352 na kuwa 442 na kuwapumzisha baadhi ya wachezaji, ambapo mabadiliko hayo yalianza kuzaa matunda kwani yalisaidia kupata matokeo hayo. Pongezi za pekee ziende kwa nahodha Bakari Mwamnyeto ambaye alitoa pasi za mabao yote mawili ambayo yalifungwa na mshambuliaji Fiston Mayele.